Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu leo tukiwa tunaendelea sehemu ya 8 ya mkasa huu wa kweli kabisa unaokwenda kwa jina la Nimekukumbuka Mama. Mtunzi na mwandishi wa mkasa huu ni yeye Saad Salum. Unaweza kumpata kwa nambari za simu 0688 3831 83. Usikiapo sauti hii ujue inanguruma kutokea studio za Simulizi Club, ambao unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambako Saadi alikuwa mahakamani na sasa hakimu alikuwa anatoa hukumu. Sasa unataka kufahamu ni kipi kiliendelea? Ungana nami nipate kukujuza. Usiache kutufuata katika kurasa zetu za kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube, ambapo ukiwa ni mpenzi wa simulizi za sauti basi unaweza kutufuata YouTube kwa jina la Simulizi Club, na kama ni mpenzi wa simulizi za maandishi basi unaweza kufuata kurasa zetu Instagram, Facebook, tunapatikana kwa jina la Simulizi Club. Karibu tuendelee pamoja. Hakimu alisimama mbele yangu na kutamka maneno haya. Nilikuwa kimya kabisa kumsikiliza. Baada ya uchunguzi kufanyika, ndugu Saad Salum Zola umekutwa na hatia. Kwa kosa hili, mahakama imeamua kukupa hukumu ya kwenda jela na kifungo cha maisha, kuchapwa bakora 10 ili ufundishwe kwa watu wengine wenye tabia kama hii. Adhabu hii inaanza utekelezaji wake mara moja kuanzia muda huu. Bwana hakimu akagonga nyundo mezani. Sikuamini kabisa macho yangu na masikio yangu kwa kile nilichokiona na kusikia kwa ndugu hakimu. Kijasho chembamba kikaanza kunitoka, joto la mwili wangu likaanza kupanda. Kumbe siku ya hukumu yule alikuwa mke wangu Zuena, naye alikuja pale mahakamani kusikiliza kesi yangu. Ni mapenzi kiasi gani alikuwa nayo! Nilimsikia akilia kwa uchungu sana, huku akilalamika kwa kusema, najua we hauwezi kufanya kitu kama hiko kabisa, lakini huwezi kushindana na amri ya mahakama. Nakutakia kila la heri katika maisha yako mapya huko gerezani. Utaendelea kuishi moyoni mwangu siku zote hizo utakazokuwa gerezani. Nina imani tutakuwa pamoja katika maisha mengine. Nina imani tutakuwa pamoja katika maisha mengine huko mbinguni. Pole sana Sadi, mtu wa ndoto yangu. Ukweli ni kwamba nimeumia sana. Nilipomwona tu nilichanganyikiwa kupita kiasi, na niliposikia sauti yake nikaanza kububujikwa na machozi. Nililia kwa uchungu sana. Nilitazama upande wa pili nikamwona bibi yangu. Mbali ya umri wa bibi kuwa mkubwa, lakini aliweza kuja mahakamani kusikiliza kesi yangu. Alikuwa anaamini kwamba nitashinda kesi ile na kurudi Uswahilini ili kuendelea kumlea, lakini haikuwa hivyo. Yaani ilikuwa kinyume chake. Nilipandisha pumzi zangu na kushusha. Ghafla nikanyoosha mikono yangu hewani, ikiwa kama ishara ya kumshukuru Mungu kwa kila jambo. Nilijua kabisa duniani hakuna haki. Muda ule ule nikachukuliwa na kupelekwa gerezani ili kwenda kuitumikia vyema adhabu yangu. Kitu kilichoniumiza zaidi ni kupelekwa gerezani bila kuwa na hatia. Na mbaya zaidi, chanzo cha haya yote ni mdogo wangu kipenzi Rehema, ambaye alijitolea kwa moyo wangu wote kuyapigania maisha yake mara tu baada ya kifo cha mama yetu. Lakini malipo yangu yaliishia kwenda gerezani, tena katika kifungo cha maisha. Ule usemi wa wahenga usemao kwamba kikulacho kinguoni mwako uliweza kutimia kwangu. Ndiyo, nimemkumbuka mama. Leo hii wema wangu mwenyewe umeniponza. Sikustahiki kwa hili. Nililia sana kuongea maneno haya kwa hisia kali. Nilishindwa kabisa kumwelewa Rehema. Nilimshangaa hakimu kwa kunifunga jela kifungo cha maisha bila kosa lolote lile. Kwani hakimu ametumia vigezo gani mpaka kunikuta na hatia?
Nilijiuliza maswali mengi sana, lakini sikuweza kabisa kupata majibu. Sijajua kwa upande wa mdogo wangu kipenzi ilikuwaje, kwani hata pale mahakamani sikumuona. Pale alikuwepo baba yake mzazi pamoja na mama yake wa kambo. Sikutaka kukumbuka mabaya yake. Nikaanza kumwombea aishi maisha mema huko uraiani. Nilikuwa najua halijui kabisa atendalo. Si unajua tena damu ni nzito kuliko maji. Nilikuwa nikiamini kwamba iko siku isiyo na jina ataujua umuhimu wangu. Niliamini kwamba Mwenyezi Mungu atanilipia tu. Huko upande wa pili nako, kumbe bibi yangu alianguka. Alianguka pale mahakamani na kupoteza fahamu mara baada ya kusikia hukumu ile. Wasamaria wema walimchukua na kumkimbiza hospitali. Akiwa njiani hali yake ilizidi kuwa mbaya zaidi. Mara baada ya kufika hospitali, kabla hata ya kupata matibabu kutoka kwa madaktari, alifariki dunia. Mwendo alikuwa ameumaliza. Muda huo nilikuwa sijui kitu chochote kile kinachoendelea huko Uswahilini. Nilikuwa gerezani nikitumikia adhabu yangu, adhabu ambayo nilipewa kimakosa. Nilikuwa na mawazo mno kiasi cha kufanya nikonde sana. Mmoja katika masiku, yule alikuwa mke wangu Zuena alikuja pale gerezani kunitembelea. Kipindi hiko tayari nilikuwa nishakutumia kifungo changu cha miaka 2 na nishaanza kuyazoea maisha ya gerezani. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Nilishtuka sana baada ya kushtukia Nyapara akiniita kwa jina langu na kusema maneno haya kwangu. Unaitwa msimamizi wa gereza letu. Kuna mgeni wako amekuja kukutembelea huko. Unatakiwa uende kumsikiliza na kurudi huku haraka sana. Kisha mtu mwingine atafuata. Ule ulikuwa ni utaratibu wa gerezani. Muda wote huo miaka yangu 2 nikiwa gerezani, sikuwahi kutembelewa na mtu. Siku hiyo niliona kama miujiza. Nilihisi bibi yangu amenikumbuka. Nikatoka huku nikiwa na furaha ya hali ya juu. Nilipofika pale nikakutana na Zuena. Ni yule alikuwa mke wangu ambaye niliachana naye katika mazingira ya utatanishi sana. Aliponiona tu akaanza kunishangaa. Ilikuwa mabadiliko makubwa sana. Akaanza kunihoji. Kwa nini uko hivyo Sadi? Kaambia we acha tu, huku sio mahali pazuri kabisa. Kuna maisha ya shida sana. Natamani sana kurudi Uswahilini lakini najua haitawezekana, kwani maisha yangu yote yataishia gerezani. Nashindwa kabisa kuyazoea maisha huku. We acha tu. Ehe, niambie, ni kitu gani kinaendelea huko mtaani? Vipi hali ya bibi yangu kipenzi? Zuena alinitazama kwa huzuni huku akibubujikwa na machozi. Ile ilikuwa ishara njema kabisa kwangu. Ni kama alikuwa na kitu moyoni. Nikamuuliza ni kitu gani kinakuuliza Zuena? Ni miaka 2 sasa tangu bibi yako afariki. Alipoteza maisha yake siku ile ambayo wewe ulisomewa shtaka na kwenda jela. Muda ule ule alipoteza fahamu. Baada ya kumpeleka hospitali alifariki dunia. Kumbe ulikuwa hujui kipindi chote kile. Unasemaje wewe? Yaani bibi yangu hayupo tena? Sikuwa na taarifa hizi. Nani angeniambia sasa? Wewe ndio mtu wa kwanza kuja kunitembelea. Tena baada ya kupita miaka hiyo 2 nikiwa huku gerezani. Ni kweli kabisa. Lakini naomba usinilaumu, kwani baada ya wewe kuhukumiwa nilianza kuugua ghafla. Ilinichukua mwaka mzima huku nikiendelea kusumbuliwa na maradhi. Ni hivi karibuni ndio hali yangu imetangamaa. Nilikuwa nakukumbuka sana Saadi, mume wangu. Kiukweli nilishindwa kujikaza, nikaanza kulia kwa uchungu mkubwa sana.
Nilijiona kama mtu mwenye mikosi vile. Hii ilikuwa ni mara yangu ya pili kushindwa kuhudhuria mazishi ya watu ambao wa muhimu kwangu. Kwanza nilikosa kuhudhuria katika mazishi ya mama, kwani muda huo nilikuwa hospitali, nilikuwa nimepoteza fahamu. Leo hii bibi yangu amefariki dunia nikiwa hapa gerezani. Pole sana Sadi, una taarifa za mdogo wako Rehema? Inawezekana hujui lolote. Nikamwambia kuhusu habari za Rehema sitaki kuzisikia kabisa, tena naomba uishie hapo hapo. Akaniambia sawa, iko siku utajua tu, huyu ni mdogo wako, jaribu kusahau mabaya yake. Baada ya kusikia maneno yale, nikaamua kumwaga Zuena na kuingia ndani kwa hasira. Zuena alinipa baadhi ya mazagazaga aliyokuja nayo, nikamshukuru kupita maelezo. Je, unadhani Zuena alitaka kumpa taarifa gani mpenzi wake Sadi kuhusu mdogo wake Rehema? Huko tuendako ndiko kutamu zaidi. Jina la simulizi hii Nimekukumbuka Mama. Ni bonge la simulizi la kusikitisha. Ungana nami katika sehemu inayofuata ili uweze kupata mwendelezo wake. Mtunzi na mwandishi wa mkasa huu ni Saad Salum Zola. Nami nakuletea kwa njia ya sauti Leilat Mboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari 0688050331, WhatsApp only. Asante wewe ambaye ulinipa muda wako kunisikiliza. Kama una changamoto yoyote ile, Mungu akakufanyia wepesi uvuke hilo changamoto linalokukabili.